Kuna wakati unaweza kufikia katika maisha yako ukaamua kufanya maamuzi yakutokuendelea Tena kutafuta ambacho umekuwa ukikitafuta kwa muda mrefu. Ukifikia hatua hii, mara nyingi inaonekana kila mtu anakusapoti kwamba achana nacho hicho ambacho unakifanya. Au ukiamua kuendelea mbele kidogo na ukakutana na mafanikio, utagundua kuwa ungeachia njiani kile ambacho ulikuwa unataka kukifanya, ungekosa kitu kikubwa sana. Na watu wengi wanaishia njiani kwa sababu hawajui kile ambacho wangekipata kama wangeamua kuendelea mbele. Sasa usiishie njiani, upenyo wako unakuja. Sasa BVN Investment siku ya leo inawaletea somo fupi sana litakaoelezea ugonjwa wa typhoid au homa ya matumbo. Ugonjwa huu wa typhoid unawapata kuku wakubwa hasa, lakini pia na kuku wadogo huwa wanapatwa, na pia husababishwa na chembechembe ndogo ndogo zinazoitwa Salmonella, ambazo hizi chembechembe husababisha kuku kukosa hamu ya kula. Vile vile zinamsababisha kuku kusinzia sinzia, na vile vile huwa husababisha kuku kuacha kula kabisa. Na pia kutokuwa mchangamfu, kuharisha, anaweza kawa anaharisha kinyesi cha kama cheupe hivi, cha chokaa hivi au cha ugologolo fulani, ujue hiyo ni homa ya matumbo au typhoid. Na vile vile huonyesha dalili ya kupungukiwa damu. Anapokuwa amepatwa na huu ugonjwa huweza kuonyesha dalili ya kupungukiwa na damu. Sasa leo BVN inawafundisha njia mbadala au njia ya kienyeji ya kuweza kutibu huu ugonjwa wa typhoid kwa kutumia mwarobaini. Sasa namna ya kuandaa mwarobaini, kwamba pata majani ya matawi matatu ya mwarobaini na mashina mawili ya mmea wa mchuga. Sasa ukichanganya majani matatu ya mwarobaini na mashina mawili ya mmea wa mchuga, uyatwange mimea hii yote miwili pamoja na kuiloweka katika maji kiasi cha lita 1.5 kwa muda wa lisali moja. Kisha changanya na lita 1 ya pumba. Chukua majani ya matawi matatu ya mwarobaini na mashina ya mawili ya mmea wa mchuga, uweze kuyachanganya na uweze kuyatwanga kwa pamoja. Vile vile utayaloweka kwa nusu saa au lisali moja. Changanya kwa lita 1 ya pumba. Namna ya kutumia, kwamba kuku watumie chakula hiki wiki nzima, yaani wasile chakula hiki bila kunywa hiyo dawa, au chakula hiki pindi utakapokuwa unawapa hakikisha umewekea hiyo dawa, yaani maji ya pumba yenye dawa. Angalia usitumie chakula kilichochacha, kwa sababu chakula kilichochacha na ukachanganya na hiyo dawa unaweza kusababisha kuku wako kuugua zaidi au kupata madhara mengine zaidi. Na pia huu ugonjwa wa homa ya matumbo husababishwa na kuwalisha kuku chakula kilichochacha. Kwa hatukushauri ndugu mfugaji umpe kuku wako chakula kilichochacha au pumba iliyochacha. Hakikisha chakula chako unachompa kisiwe kimechacha. Tatizo la kuku wako kumlisha chakula kilichochacha ndilo tatizo kubwa ambalo litakusababishia kuku wako kuugua au kuumwa ugonjwa huu wa homa ya matumbo. Vile vile hali ya usafi kwenye banda lako ni jambo la msingi sana ambalo ni kinga mojawapo ya kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa huu wa homa ya matumbo. Na vyombo vya kulishia, drinka na fida ziwe safi muda wote. Asubuhi pindi unapowapatia maji, pindi unapowapa chakula, jitahidi muda wote kuwe safi, na vile vile kusiwe na unyevu wa aina yoyote ambao utasababisha kile chakula kitakavyomwagika wale kuku watakavyokuwa wanakula waweze kudonoa kile chakula. Kwa hakikisha mazingira ya usafi muda wote ndani ya banda yako yanakuwa safi. Utajikinga na ugonjwa huu wa homa ya matumbo, kwa sababu kupatwa na magonjwa mengi kama vile huu ugonjwa wa homa ya matumbo kutasababishia kuku wako kusimama kutaga, kwa hiyo uzalishaji wako utashuka. Vile vile kutasababishia kuku wako kutokukua vizuri. Kama ni kuku wa nyama, Kuku wa nyama hawatakuwa vizuri kwa sababu muda wote utakuwa unawapa dawa, utakuwa unawapa stress, wanakuwa wanaumwa, muda mwingi wanatumia kujikinga, muda mwingi na unapoteza fedha kwa ajili ya kuwahudumia kwa ajili ya dawa. Kwa hiyo jitahidi swala la usafi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hii ni BVN Investment. Tunatoa masomo yetu kwa njia ya mitandao kama vile YouTube, Instagram, Facebook. YouTube tunapatikana kwa jina la BVN Investment. Instagram tunapatikana kwa BVN_investment na vile vile Facebook tunapatikana kwa Best Ndedela. Asanteni sana na karibuni. Ili kuwa wa kwanza kupata masomo yetu, usisahau kubonyeza linki ya kusubscribe hapo, na vile vile usisahau kushare, kulike na kucomment. Pia comment na mimi hapa chini umejifunza nini kuhusiana na hili somo la siku ya leo. Asanteni.